Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imesema haiwezi kuzuia meya wa Dar es Salaam Isaya Mwita kuondolewa kwenye nafasi yake kwa sababu hakuna uthibitisho wa uwepo wa kikao cha kumuondoa madarakani wala hasara atakayoipata endapo akiondolewa. Mahakama hii inatupilia mbali hoja za kutaka muombaji Mwita kubaki madarakani kwa sababu hoja za wakili wa muombaji hazina miguu ya kusimamia kwa kushindwa kufuata vigezo ikiwemo uwepo wa kikao cha kutaka kumtoa madarakani. Hakimu Janet Mtega amesema uamuzi wa mahakama kusema haiwezi kuzuia Mwita kuondolewa kwenye umeya unatokana na maombi yake ambayo aliwasilisha tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka 2020 ya kutaka kuzuia kikao cha baraza la madiwani wasijadili ajenda ya kumng'oa.
Kuja mahakamani tarehe 8, tarehe 6 ilikuwa ni angalau tarehe 8 tusikilizwe na wazuie kikao kile cha jana ambacho kilifanyika. Lakini uamuzi huu utakuwa hauna maana kwa leo kwa sababu tayari maamuzi yalishafanyika, ambapo jana madiwani, wabunge, mamea walikaa chini na kufanya maamuzi ambayo siku ya siku walipata watu 16 ambao walipiga kura ya kunikataa na hawakupata akidi ya watu 17 kama ambavyo kanuni inavyosema, kanuni ya 84 ambayo inasema kwamba meya ama mwenyekiti wa halmashauri ataondolewa kwenye madaraka yake baada tu ya 2 ya 3 ya mkutano wa halmashauri kukidhi. Kwa hiyo tulikuja kutafuta remedy hapa ili angalau tuwazuie jana ile wasikae kwenye mkutano kunijadili. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba jambo hili lilifanyika na halikuleta madhara yoyote kwangu. Na ndio maana leo mnaona nilikuwa ofisini na naendelea. Na Jumatatu nitaenda kuomba gari. Maana mkurugenzi leo hajaniletea gari na ninamuomba niletee gari Jumatatu niendelee kuwatumikia wana Dar es Salaam. Jambo la mwisho, ninaelewa wakili amefanya maamuzi sahihi kwa sababu tulipata barua zile ambazo zilikuwa ziletwa mahakamani tarehe 7 jioni. Tulipoleta ile barua hapa wakakataa, wakasema ilikuwa ijawa file. Kwa hiyo ninadhani hakimu amefanya sawa kabisa na hatuna haja ya kuchallenge mahakama, na ninaangalia Jumatatu huenda tukaongea na wanahabari nini mwelekeo wa kesi hii. Nadhani nitakuwa na sababu, kwa sababu pia kuna kesi nyingine inakuja ya kumshtaki mwenyekiti wa kikao kile ambaye alifungua kikao kile kwa uharamu kwa kufoji jina la mjumbe ambaye hakuwepo. Kwa hiyo nataka kudai gharama na maumivu niliyopata mimi na ambao wananizunguka. Na tutaangalia namna gani kama itapendeza huenda na katibu wake tukamuingiza. Kwa hiyo naomba wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam muwe salama. Jumatatu niko ofisini na nitaendelea kuwatumikia na muondoe wasiwasi. Hayo ndio ya leo. Kwa hiyo maamuzi ya leo hayana maana yote, kwa sababu yangekuwa na maana jana kama angetolewa asubuhi kabla tujaenda kwenye kikao, ama juzi ile ambayo tulifika mahakamani kuyaomba. Hii ilikuwa ni limit, lakini wameona hayana locus stand. Wakili wangu hana locus stand kwa sababu hakuleta vielelezo. Mimi nakubaliana na hakimu kabisa, ni sawa kabisa, na kwa sababu ingenisaidia kwamba jana yule wasikaa kwenye kikao, lakini sasa haya maamuzi ya leo hayawezi kutusaidia kwa sababu maamuzi tayari yameshafanyika na hawakufikia maamuzi. Na kwa wale ambao hamjui waandishi wa habari, na muwaambie wananchi kwamba kwa kuwa azimio lililoletwa kwenye baraza kwamba niondolewe hawakupata quorum, azimio lile linafutwa moja kwa moja na baraza kwa sababu maamuzi hayakufanyika na 2 ya 3 ya quorum haikufika. Kwa hiyo kwa kuwa haikutimia, basi nitaenda. Na kama ni mwashauri ambao wanataka kufanya hivi, kuna option tatu za kuniondoa. Kwanza, nawapa. Cha kwanza, wakitaka kuniondoa pale, tunaitisha vikao vile vya robo ya baraza, wagome wasije kwenye kikao kile. Wasipokuja mara tatu, mimi baraza litavunjwa, baraza la Jiji la Dar es Salaam litavunjwa. Kwa hiyo kama wanaweza kuvunja wavunje, kwa kuwa mimi ndio hawanitaki, ili nisionekane katika maeneo hayo. Jambo la pili, sijui nilisema nisiseme. Hebu naomba nivumilie kwa leo, tutamalizia Jumatatu.
Kesi ya msingi ya mchakato wa kumuondoa kukiuka utaratibu imepangwa hadi Januari 13 mwaka 2020. Mimi naitwa Fadhili Komba na hizi ni update kutokea Uhondo TV.